Mpenzi mtazamaji, ujambo na tunakukaribisha tena katika kipindi kipendacho cha uchambuzi wa Biblia katika runinga yako ya Hope Channel Kenya, Mwanga katika Jamii. Jioni ya leo tunaendelea na mafundisho yetu kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mada yetu kuu ikiwa ni ukweli wa siku za leo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na mada ya somo letu la leo, somo la 11, ni Kumbukumbu la Torati katika maandishi ya baadaye. Kabla sijasema mengi, kuna walimu wenza ambao wamejumuika nami kuchanganua mambo haya na somo hili la siku ya leo, na nikuletee tu walimu wako. Upande wangu wa kushoto ni mwalimu Ann Njoki kutoka kanisa letu la Starehe. Ann, karibu.
Asante, nawasalimu katika jina la Bwana na nawakaribisha katika kipindi cha leo.
Asante Ann. Na upande wangu wa kushoto pia ni mzee wetu wa siku nyingi kutoka kanisa la Ngomongo South, anaitwa mzee Richard Ooko. Mzee, karibu, wasalimu wanafunzi wetu wa leo.
Mpendwa mtazamaji, karibu kipindi, tujumuike pamoja.
Asante. Labda Ann utufungulie kwa ombi kisha tuendelee na somo.
Tuombe. Bwana wetu ishie juu, kwa wakati mwingine tunapoenda kulisoma neno lako na kulitanua Bwana na kuuliza, uweze kuwa nasi, uweze kutuongoza katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Mtazamaji, utakubaliana na sisi ya kwamba unaposoma Biblia kwa undani na kwa kina, utapata ya kwamba kuna sehemu za Biblia zinakaa ni kana kwamba zinanukuu mambo yaliyoandikwa mbeleni. Kwa mfano, katika kitabu cha Zaburi 81, nikidokeza tu mstari wa 10, unapata ni kana kwamba wamenukuu mambo ambayo yaliandikwa katika kitabu cha Kutoka wakati ambapo mtumishi wa Mungu Musa alikuwa anajiandaa kupeana amri 10 kutoka kwa Mungu. Vile vile ukiangalia kitabu cha Yeremia 4 mstari wa 23 inaelekeana sana na kitabu cha Mwanzo 1:2 wakati ambapo Musa anatuandikia jinsi hali ya dunia ilikuwa wakati Mungu anafanya uumbaji. Kwa hivyo Biblia nzima, Agano la Kale na Agano Jipya ni kama maneno ambayo yamechangamana na yanaelekea maudhui ambayo yanafanana. Na ndo jambo ambalo tunataka kuchunguza kwa undani katika somo letu la leo. Je, kuna sehemu ambazo tunapata waandishi ambao wanamfuata Musa wakinukuu mambo ambayo Musa alizungumzia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati? Mstari wa Biblia au fungu la Biblia ambalo litatuongoza katika somo hili ni kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 mstari wake wa 15, na nitasoma ifuatavyo. Tena Bwana aliwafurahia baba zako na kuwapenda, akawachagua wazao wao baada yao, naam, na nyinyi zaidi ya mataifa yote kama hivi leo. Kumbukumbu la Torati ni kitabu ambacho sheria aliyokuwa amepeana Mungu katika kitabu cha Kutoka inarudiwa kwa wana wa Israeli. Je, kama ulivyosoma mwalimu wetu Ann, kitabu hiki cha sheria na mambo haya ya sheria, je, yalikuwa na manufaa gani katika maisha ya wana wa Israeli haswa walipoyatii maagizo ya sheria na walipokosa kutii mambo ya sheria?
Naweza sema kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ama wakati wote tuko na sheria, inatuonyesha venye tutakuwa na uhusiano na mwenye amepeana hizo sheria. Na kwa hivyo ndio Mungu akawaambia mtakapoyatii mtakuwa na uhai. Na kuna maneno ambayo mtakayoyafurahia. Ukienda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kutoka 28 mpaka 30, amepeana baraka. Kuna baraka katika kutii na kuna laana katika kutotii.
Katika kutokutii amri za Mungu. Mwalimu Richard, katika kitabu cha Wafalme wa Pili 22 tunapata habari za mfalme mmoja, Mfalme Josiah aliyekuwa anaongoza taifa la Yuda. Je, tupatie tu kwa muktasari ilikuwaje na mfalme huyu hasa, tukizingatia ile amri au ile ahadi anayotoa Musa ya kwamba mkitii maagizo ya Mungu kuna mibaraka na msipotii kuna laana, kama alivyosema mwalimu wetu Ann.
Nashukuru mwalimu. Mfalme Yosia anajitokeza wazi katika historia tunaopata kitabu cha kitabu ambacho ni Wafalme wa Pili kwamba 22, kwamba ni mfalme ambaye alihudumu ama alianza kazi akiwa umri mdogo mno.
Mm.
Na jambo la kushangaza ni kwamba historia, yani wale waliowarithi hawakuwa wale ambao walikuwa na timiza matakwa ya Mungu aishie.
Mm. Mm.
Waliingizwa katika mambo mbalimbali ya matakwa ya miungu.
Mm.
Na jambo la kufurahisha katika kwa mfalme huyu ni kwamba alikubali katika hali ambayo ni ya kuhimiza na kushirikisha matakwa ya Mungu aliye hai.
Mm.
Kwa hivyo mfalme Yosia anadhihirika wazi katika hali ya upole wake na hali ya kujitoa katika hali ya kutimiza malengo ya kubadilisha taifa ili irudi katika barabara ambayo inafaa ya mambo ya imani.
Mm.
Mwalimu, unapata kwamba japo historia ilikuwa ni mbaya mno, wajua wote ambao anashika ushukani mara nyingi hufuata nyayo za yule ambaye ameshika kwake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunapata kwamba ile hitaji la kupata ama kutaka kubadilisha na hitaji la kutaka kujua mengi kuhusu Mungu katika usomi ilifanya hakika kukawa na mabadiliko makubwa katika taifa la Israeli.
Mm. Asante. Mwalimu wetu Ann, nitakusomea aya moja katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 29.
Mm-hmm. Soma.
Inasema, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Mm-hmm.
Je, tunapata somo gani linalohusiana na andiko hili tunapoangalia maisha ya mfalme huyu Yosia?
Asante sana. Tunapoona kama venye ndugu yangu amesema, tukirudi katika historia ya Josiah haikuwa nzuri.
Mm. Mm.
Kwanza tukumbuke alichukua ufalme akiwa na miaka 8 tu.
Mm-hmm.
Babu yake alikuwa muovu zidi ya, alikuwa anaomba miungu, alikuwa katika uchawi.
Mm. Mm-hmm.
Tukienda katika kitabu cha Nyakati wa Pili 33:34 inatuambia mpaka alitoa kafara mtoto wake kwa miungu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Tunaambiwa kwamba waliokuwa wanapinga mambo yenye anafanya, waliokuwa pande ya Mungu, aliweza kuwaua mpaka damu ikajaa pande yote ya Yerusalemu.
Mm. Mm-hmm.
Tunaambiwa kwamba ni mfalme ambaye alifanya wana wa Israeli watende dhambi kuliko mataifa mengine.
Mm. Mm.
Akakuja tena kijana wake, baba ya Josiah, alikuwa tena kama baba yake.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini tunaona Josiah alipochukua ufalme, ukirudi katika ufalme kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21, tunaona tu akiwa katika miaka 8 ndio akachukua ufalme.
Mm. Mm-hmm.
Alimtafuta Mungu na alimpata.
Wafalme wa Pili 21.
Alirudi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ndio aweze kutafuta Mungu wa baba yake Daudi, ajue huyu Mungu ni nini anahitaji kutoka kwetu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na tunaambiwa kwamba Mungu aliweza kumwonyesha na alikipata kitabu cha Torati.
Mm. Torati.
Na kitabu hiki tunapoenda kusoma tunaona kwamba alikipata kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Mm-hmm.
Na ni mfalme ambaye alikuwa anampenda Mungu kwa sababu wakati wafalme wenye walikuwa mbele yake walikuwa naua manabii wa Mungu, yeye mwenyewe alienda kuwatafuta ndio ajue zaidi maneno ambayo umesoma, ajue zaidi chenye kimetajwa katika kitabu hiki nimesoma, nafaa kufanyaje.
Mm. Mm.
Na ndio maana nasema kwamba alimtafuta Mungu na Mungu aliweza kumsikia. Ndio maovu ya wana wa Israeli walizidi, lakini alitumia nguvu zake kuwarekebisha na kuwapitisha kwa Mungu.
Asante. Mwalimu Richard, kwa kizungu kuna neno linaitwa attitude. Mara nyingi tunafanikiwa au tunakosa kufanikiwa kwa sababu ya attitude yetu. Na attitude hii tukijumlisha na mbinu, basi inatuwezesha kufikia malengo fulani au kukosa kufikia malengo hayo. Mkristo wa leo anaweza pata mafundisho gani kutoka katika kisa hiki cha Josiah ambayo yatamsaidia labda katika safari hii ya kwenda mbinguni?
Mwalimu, hisia ama mawazo ya mtu
Mm.
itaashiria tabia na mwelekeo ya vile ambavyo tutafanya. Unapata kwamba Ndugu Yosia ama Mfalme Yosia alikuwa na lengo la kuwa katika barabara ya kumtumikia Mungu.
Mm.
Na hakika tofauti na hayo, kinachonifurahisha kwake ni kwamba alidhihirisha uongozi wa hali ya juu kwa kushirikisha wote ambao walihusika.
Mm.
Unapata kwamba unapokuwa kiongozi, mabadiliko lazima yaanze kwako.
Mm.
Mm-hmm.
Mm. Mm.
Unapokuwa kiongozi, huenda wadogo wako wako na lengo la kubadilika, lakini pasiko na nia njema kwako, basi hapatawezekana.
Mm. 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 Mm.
Unapata kwamba Mfalme Yosia anashirikisha wale ambao walikuwa ni viongozi kisiasa ama kiufalme, na vile vile wale ambao walikuwa viongozi katika hali ya utumwa wa Mungu. Kwa hivyo ushirikiano mkubwa kama huu inadhihirisha wazi kwamba uongozi wowote lazima mabadiliko yaanze kwako, ili mabadiliko katika fani yote ambayo unaongoza ipate kufaulu.
Mm. Mm.
Jambo la pili ambalo ningependa kusema ni kwamba mfalme huyu anadhihirika wazi kwamba alileta mabadiliko zaidi katika hali ya kutafuta na kuchambua masomo.
Mm.
Tunaambiwa kwamba watu wangu wanaangamia kukosa nini? Kukosa maarifa.
Maarifa. Mm.
Kumbuka hii kitabu ilikuwa imesahaulika na ilikuwa imepotea.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Lakini katika harakati ya kuchambua, katika ile sera yake ya kubadilisha na kuleta katika hali ya nyumba la Bwana iwe sawa, ikawa kwamba katika pilika pilika wake ule nabii akapata nini?
Mm.
Akapata ile kitabu na akalisoma na akagusia, akaona kwamba kuna jambo njema, akaona mfalme wangu pia ni mcha Mungu, nimpelekee.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo kama kuna ushirikiano katika hali ya Bwana, katika uongozi, katika wale ambao wanaongoza katika mambo ya Mungu, basi mambo ya Mungu itafanya taifa nzima ipate kubadilika, na hata historia ya pale awali ipate kwamba hata kama ilikuwa giza isionekane tena.
Mm. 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 Asante. Mwalimu wetu Ann, katika Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 14, Musa anasema, tazama mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo.
Naam.
Je, huyu Mungu anayemiliki mbingu za mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wana wa Israeli ambao wanazungumziwa na Musa katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati walikuwa na mahusiano ya namna gani na Mungu huyu, na hata vizazi vinavyofuata kizazi hiki kinachozungumziwa na Musa?
Mm-hmm.
Tunapata kuna kizazi ambacho kiko katika kitabu cha Nehemia sura ya 9 baada ya kutoka katika utumwa wa Ajemi na Wamedi, wamerudi wanajenga mji wa Yerusalemu.
Mm-hmm. Utumwa. Mm-hmm.
Na inaweza endelea mpaka hata vizazi vya wakati wa Yesu na vizazi vyetu vya leo. Je, mahusiano yetu na huyu Mungu ambaye anamiliki mbingu za mbingu ni gani?
Wacha niseme hivi, venye umesema Mungu wa dunia nzima na Mungu wa mbingu na mbingu.
Mm. Mbingu za mbingu.
Mbingu za mbingu. Inaonyeshana kwamba ni Mungu ambaye aliye mkuu.
Kweli.
Ni Mungu anayejua kila kitu ambacho kinatendeka. Ni Mungu ambaye ameona mwanzo wa maisha yetu na hata mwisho.
Mm. Mm.
Lakini ametuachia kitu moja ambayo kwa Kiingereza tunaita choice.
Mm.
Na tunaona katika uhusiano wake na wana wa Israeli katika hiyo historia yao yote kutoka wakati wa Musa mpaka wakati Yesu alizaliwa, ni walikuwa wanakuja kwa Mungu na wakati mwingine wanatenda dhambi, wanarudi katika hali yao ya dhambi.
Mm. Mm.
Uhusiano wao naweza sema ni hawakuwa na uhusiano mzuri sana na Mungu.
Mm.
Kwa sababu walimwona Yes ni Mungu wa mbingu za mbingu. Kwa hivyo walimwona just as a provider.
Mm.
Walikuwa hapo ndio wapate.
Mm. Mm.
Lakini mara mingi Mungu alikuwa anatimiza the end of his bargain na wao walikuwa hawatimizi.
Mm.
Na ndio maana walisahau kwamba Mungu aliwaumba kwa kusudi moja tu. Na limeonyeshana katika, tusome tu moja ya hizi tatu ambazo tumepewa, kitabu cha Zaburi 148 mstari wa 4.
Zaburi 148 mstari wa 4 inasema, msifuni enyi mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu.
Mm-hmm. Ebu enda mpaka verse 6.
5, na vilisifu jina la Bwana kwa maana aliamuru vikaumbwa.
Mm-hmm.
6, amevithibitisha hata milele na milele, ametoa amri wala haitapita.
Tunaona kwamba hata ukisoma nyumbani usome hicho kitabu cha Zaburi 148, tunaona kwamba binadamu ama maumbile ya Mungu, milima, miti, wanyama, kila kitu kiliumbwa ndio kiweze kumtukuza Mungu. Kwa hivyo huo ndio unafaa kuwa uhusiano wetu na Mungu. Tuliumbwa ndio tuweze kumwabudu na kumtukuza yeye.
Asante.
Pasipo mtu mwingine.
Asante. Mwalimu Richard, nitakuongeza aya moja. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 inasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Mwalimu Anna amezungumzia suala la ibada. Labda kuna yale maoni ambayo ulikuwa unataka kutoa, ongezea hili. Je, tunafaa kumwabudu Mungu kwa sababu kama kitu cha kumshawishi aweze kutufanyia mema, ama ibada yetu inaenda kwa Mungu kwa sababu amekuwa mwema kwetu?
Nashukuru mwalimu. Wajua mbingu za mbingu ni jambo ambalo kidogo inaleta utata kidogo kwamba kuna mbingu ngapi? Ukweli ni kwamba hapa kwetu kulikuwa na sera ya wanasiasa wakisema ndani, ndani, ndani. Mnakumbuka hilo? Sijui kuna ndani zaidi ya ndani. Nafikiri ilikuwa inamaanisha kwamba niko ndani, tofauti ya kuwa ndani, niko ndani pasipo kutingizwa ama kutikishika. Na maisha ni kwamba kinachomaanisha kwamba mbingu za mbingu, ningesema ni kwamba ni Mungu mweza yote, aliye kila pahali na ajue yote, the omni God. Kwa hivyo unapata kwamba ilikuwa ni dalili ama lengo la Waisraeli kwamba Mungu huyu mnamhudumia ni Mungu ambaye hakuna kulingana naye. Ni Mungu ambaye mtakapomcha hakika ahadi ambayo amesema atatimiza. Na kazi ambayo inafaa mfanye nyinyi ni machache tu ama ni mengi kulingana na jinsi ambavyo tutakaiangaza. Ni kwamba mpende Mungu, mheshimu Mungu, mtunze sheria zake, na zaidi mtembee katika barabara anayoishi ambayo ameagiza. Kwa hivyo jambo kwamba anahitaji ni kwamba sisi kama wacha wake hatuna jawabu lolote lile, kwa sababu Mungu ambaye tunaabudu ni Mungu ambaye hakuna wote ambaye analinganishwa naye. Ni Mungu wa mbingu za nini?
Za mbingu.
Za mbingu. Kwa hivyo ningependa kunukuu ama kusoma kitabu cha Wafalme 1:8 mstari wa 27 ambao anasema, lakini Mungu je, atakaa kweli juu ya nchi?
Kwa haraka mwalimu. Kwa haraka mwalimu.
Tazama mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu sebuse nyumba hii niliyojenga. Alimaanisha kwamba huyu Mungu popote pale anaweza, anajua na ana mamlaka. Kwa hivyo ilibidi Waisraeli wawe katika hali ya kumjua na kutumika kwake.
Asante. Nimedokezewa ya kwamba karibu tunaenda kwa mapumziko, kwa hivyo kwa haraka mwalimu Anna, tunapoangalia kitabu cha Nabii Yeremia, kuna ahadi Musa anatoa ama anatoa tabiri katika kitabu cha Torati sura ya 4 akisema ya kwamba ikiwa wana wa Israeli watamcha Mungu basi watabarikiwa, na ikiwa watakosa kumcha Mungu basi hawatapata mema ya hiyo nchi ya ahadi ambayo walipewa. Katika kitabu cha Yeremia 7 tunapata ya kwamba nabii huyu Yeremia anawaambia wana wa Israeli ya kwamba wakati umefika, mnaenda mateka na hakika mtakwenda, na msitafute njia yoyote ile tofauti itakayowazuia kwenda hali hiyo ya mateka. Labda kwa ufupi kabla tuende mapumziko.
Tunaona kwamba Nabii Yeremia alikuwa katika kipindi cha Nabii Josiah ambao ulikuwa ufalme wa mwisho kabla waende katika mateka. Na kwa hivyo anawasihi waweze kubadilisha tabia zao, kwa sababu huu ulikuwa ni muda wa kipindi cha lala salama, kipindi cha mwisho. Ndio maana anawasihi na anawaambia kwamba unajua walikuwa na mazoea ya kusema hii ni temple of God. Kwanza anainukuu mara tatu. Walikuwa naona kwamba ai Mungu, hii hekalu la Bwana haliwezi vunjwa.
Hekalu.
Walikuwa naona ni kama sisi ni watu ambao wamechaguliwa, kwa hivyo hatuwezi enda katika matekani.
Mateka.
Na ndio maana alikuwa anahakikishia ya kwamba ni kama kipindi cha mwisho, either tutubu bado tutaenda katika nini?
Mateka.
Katika mateka. Na ndio tunafanya siku hizi. Kuna sijui kama umepatana na watu wakikuuliza, unataka kusema Mungu ataangamiza hawa watu wote?
Kwa sababu katika nyakati zote walio katika upande wa Mungu wanakuanga wachache sana. Hata unaweza pata ni mmoja.
Mm. Mm.
Na watu ambao wanakuwa katika hema ya yule muovu ni wengi kabisa.
Mm. Mm.
Lakini tunafaa tujue kwamba kama venye aliwafanyia wana wa Israeli wakiwa wengi hivyo wakaenda mateka, hata sisi tusipotii, hata kama itabaki mmoja, huyo ndiye atakombolewa.
Mm. Mwalimu, kwa ufupi sana, kwa dakika moja, je, Mkristo wa leo ambaye anatutazama na kutusikiza anapata ujumbe gani kutoka kwa maandiko haya yanayojitokeza katika kitabu cha ama maandiko haya ya Yeremia ambayo yananukuliwa kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati?
Maagizo ya Mungu, ahadi ya Mungu itatimika.
Mm.
Akisema amesema.
Mm.
Lakini utumishi katika shamba la Bwana ina mambo mawili.
Mm.
Jambo la kwanza ni kwamba utimize aliyoagiza ama ukatae.
Mm. Mm.
Utakapokataa hakika utaangamia.
Mm.
Changamoto ni kwamba ingekuwa ni heri tungesikia maonyo ambayo tumeonywa na mtumishi na Yeremia pamoja na vitabu vyote ambavyo ziko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwamba ni heri tungetii ili tusiangamie.
Mm. Mm. Na labda mwalimu, nikisimama tu kwako, wakati huu ambapo Yeremia anaandika haya maneno na kuambia ya kwamba mtaenda na msijigambe ya kwamba hekalu la Mungu liko hapa na hekalu la Mungu litafanya tukae hapa. Kuna wale ambao walijitokeza wakitoa unabii hasi na wakiwaambia watu ya kwamba Yeremia amepagawa. Je, kuna watu kama hao katika dunia ya sasa? Na kama Wakristo tunaweza kujikinga vipi na watu kama hawa?
Jambo la kwanza ni kurudi katika vitabu.
Mm.
Manake vitabu ndivyo vitaonyesha ukweli kuhusu ukweli wa nabii.
Mm.
Iwapo atasema kile ambacho hakiko katika kitabu, hakika ni uongo.
Mm.
Lakini kile ambacho ningesema ni kwamba kuna matumaini katika maonyo hayo yote.
Mm.
Ndipo anapeana tumaini kwamba japo kuwa ni hao yote, lakini mwisho kuna tumaini kwamba mwishowe Bwana atarejesha.
Mm. Asante.
Kwa hivyo tutapopata kwamba kuna wale ambao wanapinga ama wanasema unabii ambao ni uongo, turudi katika vitabu tupate ukweli kwamba ni kweli ama ni uongo.
Mm. Kama wale Wakristo wa Berea.
Ni kweli.
Asante. Mtazamaji, tunaenda kwenye mapumziko, lakini tunapochukua hatua hii ya kupumzika, ni kukumbushe tu ya kwamba kitabu cha Torati kilikuja ili wana wa Israeli wapate kuishi sawa na Mungu na ndugu zao. Na mojawapo ya amri ambazo wanapatiwa katika kitabu hiki ni kwamba wasimdhulumu mgeni au wasiyemjua haki zake, wasimdhulumu yatima, wasimdhulumu mjane, na wasiende mahakamani kuharibu haki za wale washtakiwa. Katika maisha yetu ya siku za leo, dhambi hizi bado tunazitenda na makosa haya bado yamekithiri katikati yetu. Hakuna tofauti kubwa sana katikati yetu sisi na wale watu wa Mungu wateule ambao wamezungumziwa katika fungu letu kuu, ambao Musa alikuwa anawazungumzia mambo haya ya kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati. Kwa hivyo ni himizo tu kutoka kwa maneno ya Mtume Yeremia ya kwamba tukumbuke maagizo ya Mungu, tukumbuke amri za Mungu, na kama alivyosema Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tukitii basi kuna mbaraka, na tusipotii sasa ndo mtihani unaanza. Usiende mbali, tunaingia katika mapumziko mafupi, tutarudi kuendelea na somo hili la maneno au maneno ya Kumbukumbu la Torati katika maandishi ya mwisho. Mungu akubariki. Mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Hope Channel, tunakukaribisha tena katika somo la leo. Tunashukuru ya kwamba hujabadilisha channel yako na umetupendelea ukaona uendelee kujifunza na sisi. Asante na Mungu akubariki. Tulipoenda mapumzikoni, tulikuwa tunazungumzia maneno ya Kumbukumbu la Torati yanavyojidhihirisha katika maandishi ya Nabii Yeremia. Na labda Mwalimu Ann, tukimalizia sehemu hiyo, katika kitabu cha Yeremia 4:4 tunapata nabii anazungumzia umuhimu wa tohara ya kiroho.
Ya roho.
Na mambo haya Musa anayazungumzia pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 na mstari wake wa 6, Anapowaambia ya kwamba Mungu atawapa tohara ya mioyo wao, kizazi hicho na vizazi vyao vinavyokuja mbeleni, ili waweze kuishi katika upendo kwa Mungu, wampende Mungu kwa moyo wao wote na kila kitu walichonacho, na wapate kuishi. Je, tukiangalia mafundisho tunaweza kupata katika kizazi hiki cha wana wa Israeli na sisi kama Wakristo wa leo, je, kuna mahusiano?
Ndio, kuna mahusiano. Kuna venye hiyo katika Yeremia 4. Kumbukumbu la Torati 4.
30.
30. Mstari wa 6, mstari wa 10, hata mstari wa 2. Mungu amezungumzia sana kuhusu kumpenda na kushika na kutii sheria zake kwa moyo wetu wote na kwa roho yetu yote. Inamaanisha kwamba alafu yeye mwenyewe anasema atazitahiri roho zetu. Anamaanisha nini? Nyinyi kwa nguvu zenu nyinyi wenyewe mlishindwa na kutii sheria zangu. Mlishindwa na kujitahiri mioyo yenu. Kwa hivyo mimi mwenyewe ndiye nitakuja niwawezeshe kutii sheria za nani?
atatuwezesha kutii sheria zake.
Na kwa nini anataja moyo moyo?
Zangu.
Tunajua katika moyo wa binadamu hapo ndipo kila kitu kiko. Mafikara yetu, mawazo yetu yote lazima yamlenge nani? Yamlenge Kristo. Hata sisi wa Kristo wa leo, hili halikuwa tu la watu wa kizazi hicho. Hata sisi, na hata ndio Yesu anapoulizwa sheria kubwa ni gani, alipeana upendo kati yangu na Mungu na kati yangu na binadamu mwenzangu.
Anasema upendo. Na ndugu.
Na tujue, na lakini kuna hatari. Wana wa Israeli venye tu waliona ni kama hekalu hawawezi vamiwa kwa sababu hekalu liko katika pahali pao. Hata sisi tunaendelea tukisema huyu Mungu mlituambia tangu wakati wa mababu zetu atarudi. Kwa hivyo hakuji, na kwa hivyo tunaishi maisha tu ya kiholela, hatujali. Lakini Mungu katika Petero wa kwanza 3 ana mstari, kutoka mstari wa 3 ukienda mpaka 9 anatuambia kwamba venye sisi tunahesabu siku, sivyo Mungu mwenyewe anavyohesabu siku. Kwa hivyo tujue kwamba mafikara yetu si kama mafikara ya Mungu. Tusijipeleka the same level na Mungu, tutaweza kupotea.
Asante. Asante. Mwalimu Richard, Mungu anahitaji nini kutoka kwetu?
Tamaa na njozi la kila nabii ni kwamba tuwe upande wa Mungu. Unajua mwalimu, nabii anawakilisha picha ya Mungu katika maisha yetu, katika jumuiya popote ambapo hapo. Kwa hivyo tunapoona nabii katikati yetu, hakika ujumbe ambao ako nayo ni ujumbe wa Mungu. Mungu anahitaji ni kutoka kwetu, ni kwamba tuwe watu wake, tumtii, tuwe watu ambao wanatimiza yale ambao ameagiza katika vitabu vyake vya kale. Na zaidi ni kwamba tuwe watu ambao wanashirikisha ujumbe ambao ako nao kwetu. Wajua, walipoteuliwa Wanaisraeli walikuwa kabila teule ambao Mungu alikuwa na lengo nao kwao, kwamba ijapokuwa aliwateua, ilikuwa ni jukumu lao kwenda kutangaza Injili kwa makabila na majirani, ili kupita kwao jina lake pasipate aibu. Mshangao ni kwamba machafuko ambayo iliwaingia ilifanya jina la Mungu likatusiwa, ilifanya hawakuona ule urembo wa wale ambao walikuwa ni kama taifa teule. Ndipo sasa mtumishi Mika anakuja anauliza kwamba je, nimefanya nini ambayo nisingefanya? Mungu anaweka mshtaka mbele ya Waisraeli kwamba je, katika kitabu cha Mika 6:1 labda tuisome manake ni muhimu pale. Kitabu cha Mika 6, labda tuanze na 3. Nasema, enyi watu wangu, nimewatenda nini?
Soma kwa haraka mwalimu.
Nami nimewachosha kwa habari gani? Shujudieni juu yangu. Anajiweka wazi kwamba hakika kulingana jinsi ambavyo Mungu anavyoona, hakika hakuna sehemu yote ambayo ametukosea, lakini sisi ambao tumemkosea. Hiyo anajiuliza kwamba mtafakari maisha yenu, muangalie sehemu zenu na sehemu yangu, nani amepotoka? Inanikumbusha vile kitabu cha Isaya 5 ambao ni wimbo kuhusu lile shamba la zabibu, ambaye anauliza mwishowe kwamba ni nini ambacho singetenda kwa shamba langu? Manake nimefanya chochote kile ambacho ningefanya, nimeipa maji, nimeipalilia, na hakika nimekuwa nikipombolea kila wakati, nimekuwa nikija kuishuhudia kwamba inaenda vizuri, lakini imeniaibisha.
Amelipa maji, amepalilia, amepatia mbolea. Natoa mzabibu mwitu.
Swali kuu ni kwamba je, tunatembea katika barabara ya Mungu? Kwa hivyo kwa ufupi, Mungu anahitaji kutoka kwetu kwamba tutende katika barabara zake na tutimize malengo la kujali maslahi ya wote ambao ameweka mikononi mwetu pamoja na wale ambao hawamjui.
Asante. Mwalimu Ann, Mungu anahitaji utiifu kutoka kwetu, kama nimeelewa changizo la Mwalimu Richard vizuri.
Naam.
Mimi si mwanasheria, lakini nasikia wakisema kwa kizungu kuna the spirit of the law na kuna the letter of the law. Kuna maandishi ya sheria na kuna dhamira ya yule aliyeandika sheria hiyo. Kwa hivyo kama Wakristo, tunawezaje kupata mwafaka wa kufuata maandiko ya sheria lakini pia kuishi kulingana na alivyodhamiria mwandishi wa sheria hiyo? Na je, kuna hatari ya kufuata maandishi ya sheria tu na kuachana na ama au kutokutii dhamira ya mwandishi wa sheria?
Tunaweza sema kutii maandishi ya sheria ni sawa na kutimiza sheria pasipo na Mungu.
Mm-hmm.
Kutimiza sheria kwa nguvu zangu mwenyewe.
Mm-hmm.
Lakini katika ile dhamira ya mwenye aliyeandika sheria, kumbuka Mungu anasema sheria ndio inatuonyesha nini?
Mm-hmm.
Dhambi.
Mm-hmm.
Kwa hivyo sheria inanihukumu na pasipo Mungu siwezi fanya nini? Okolewa. Haiwezi nitoa katika ile hukumu. Juu tukirudi katika kotini, kuna yule mtu ambaye anaitangwa wakili.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anasimama, anakutetea kwa ajili yako.
Mm-hmm.
Kwa hivyo ndio maana hapo tunapata neema ya Yesu Kristo ni kama yule wakili ambaye anakutetea ndio sheria isikuangamize.
Mm-hmm.
Kwa hivyo ndio mimi niwe nafaa ndio nipate hiyo balance.
Mm-hmm.
Nafaa kutii sheria, si ati juu niepukane na punishment.
Mm-hmm.
Nafaa kutii sheria ndio niwe na uhusiano na Mungu.
Mm-hmm. Mm. Asante. Mwalimu, katika vitabu vingi tu vya Biblia tunapata mifano ya watu ambao wanafanya alivyosema Mungu, lakini Mungu anawakataa. Na Yesu anasema katika vitabu vya Injili ya kwamba kuna kikundi cha watu ambacho kitaambiwa ondokeni, mimi siwajui. Na pia anasema sio wote waitao Bwana Bwana watafanya nini?
Taingia mbinguni.
Wataurithi ufalme wa mbinguni. Je, hasa kwa uzoefu wako kama mzee wa kanisa na labda hata kwa maisha yako, kuna vipindi ambavyo unapata ya kwamba inakuwa rahisi kuendana na maandishi ya sheria na kukiuka dhamira ya mwandishi wa sheria?
Hapo umeingia katika ofisi, naamini kwa lengo nzuri. Lakini kwa ufupi ni kwamba neema inatosha.
Kweli.
Neema ya Kristo inazidi maandiko.
Mm.
Sheria inaangaza na kuonyesha kwamba hili ni dhambi.
Mm.
Lakini katika yote pale msalabani yote yalikwisha.
Mm. Amen.
Na najaribu kusema ni kwamba Waisraeli waliishi katika mila ambao walikuwa wamedhamini sana utoaji wa kafara kwa wanyama, vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Inapata kwamba ilikuwa ni gharama kubwa katika maisha na uchumi wa siku hiyo, japo kwa zilikuwa.
Mm. Mm. Mm.
Imagine leo hii mpaka wa leo tungechinja ng'ombe ngapi, kondoo ngapi, mbuzi ngapi, na tunakosa mara ngapi? Ambapo leo unapata kwamba labda moja aina ile wanyama. Kwa hiyo unapata kwamba japo kulikuwa na ile dhamira ya sheria,
Mm. Mm.
sheria ilitaka kwamba hakika mwishowe tutende kulingana na mamlaka na matakwa ya sheria.
Mm. Kwa hivyo tunaweza fanya utii wa sheria, tunaweza geuza utii wa sheria kuwa mila.
Hapana, hapana.
Mm?
Hapo siwezi kubaliana kwamba tunaweza kugeuza utii wa sheria kuwa mila.
Mm. Kuwa mila, yani tunafanya kwa sababu imeandikwa, lakini
Hiyo inakuwa sasa kama program, kama kitu ambayo imekuwa program, sasa unaifanya kwa sababu hivyo.
aha, ndo hivyo.
Unapata kwamba unapokuwa mzazi pale nyumbani, unaenda sabato kila asubuhi, watoto wanaenda kwa sababu unaenda, ni mila na ni kama imekuwa kompyuta mioyoni mwao, lakini nafaa iwe kitu ambayo imekuwa chemichemi moyoni mwako, kwa sababu umetambua Mungu ambaye unamtumikia.
Kuna ratiba fulani umeweka. Mm. Aha. Amen.
Tutakapofanya sheria kuwa mila, hakika tumesahau msalaba wa Kristo.
Mm. Asante. Mwalimu Ann, katika kitabu cha Danieli, kitabu cha unabii, Katika sura ya 9 tunapata mtumishi wa Mungu Danieli akifanya ombi. Ombi moja ndefu, ombi moja nzito. Sijui kuna mafundisho gani kwetu kutokana na hali hii ya Danieli.
Nikirudi nyuma, wacha niseme, nipeane historia.
Mm. Mm.
Kwa katika kile wana wa Israeli walikuwa wakuwe matekani kipindi cha miaka 70.
Mm.
Na kwa hivyo Danieli alipokuwa akienda akichambua maandiko ya Mungu, aliona kwamba miaka imetimia lakini bado tuko matekani.
Mm.
Na ndio maana aliomba ombi ambalo aliomba katika Danieli 9,
Danieli 9.
Mm.
ambayo anasema, kwa kitu inanifurahisha ni kwamba tukiangalia Danieli tunaweza sema aliishi maisha ya utakatifu, lakini anajiita yeye ni mwenye dhambi kama wana wa Israeli, na anatubu hata dhambi za mababu zake.
Mm. Mm. Mm.
Na hapa tunaona kwamba Danieli haulizi Mungu katika maombi yake, hakuna ile swali ya mbona hatujatoka katika mateka, lakini anatubu na naomba Mungu aweze kuleta urekebisho katika wana wa Israeli, kwa sababu kwa kusoma maandiko aliweza kuelewa ni kwa nini mambo haya yanaendelea, kwa sababu alikuwa amesoma kuhusu mambo ya uchaguzi, kuchagua uhai na kuchagua nini?
Mm. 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 Kifo.
Kifo.
Mm.
Na ndio maana alielewa katika kipindi ambacho alikuwa. Naweza sema tena katika hao watu wote tumepitia, kuna Josiah, kuna Nehemiah.
Mm.
Hao watu wote walikuwa viongozi na waliweza kuwaelekeza watu waweze kumrudia Mungu kwa sababu waliyatafuta maandiko yake.
Mm.
Kwa hivyo hata sisi ndio tumjue Mungu ni nani na tunafaa kufanya aje.
Mm.
Tunafaa kumtafuta katika maandiko. Hao walikuwa watu ambao walisoma kitabu cha Torati na wakaweza kuelewa Mungu ni nani na anataka nini kutoka kwetu.
Torati. Mm. Mwalimu Richard, katika kitabu hiki cha Danieli sura ya 9, mafungu mawili ni kusomee tu. Kuna fungu la 11 linasema, naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande, wasiisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu na upao ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi. 13, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa, mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumwomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake, ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu na kuitambua kweli yake. Endelea mwalimu.
Mwalimu, jambo ambalo linanifurahisha katika fungu hili ambao ni utamu kabisa wa fungu la somo la leo ni kwamba katika kusoma Danieli alijua ako muda gani, ako wakati gani.
Mm. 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 Mm.
Unaposoma anasema kwamba mstari wa 3 naamini mstari wa 3 mstari, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu, niko mstari wa 2, kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Mungu lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, na yaani miaka 70.
Mm. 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 Mstari wa pili huo. Mm. Mm. Yeremia nabii. Mm. Mm.
Unapojua wakati wa gani upo, utashangaa na matukio yanayotendeka.
Mm. Mm.
Leo hii unapoona runinga, vyombo vya habari, redio, unaposikia matukio ni ishara kwamba yale yote ambayo yalikadiriwa kwamba itatendeka imefika.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kusoma na kujua ukweli wa mambo, wanashtuliwa.
Mm. Mm.
Wanasema mbona imani imekuwa duni hivi?
Mm.
Mbona imekuwa namna hii? Tunasahau kwamba hakika ni nyakati za mwisho. Swali ni kwamba tuko wakati gani?
Mm. Mm.
Tutakapojifahamisha na wakati ambamo tuko, hakuna tukio ambayo itatushtua.
Mm.
Ndipo mtumishi Danieli anasema kwamba hakika anagairi kwa sababu yale yote ambayo yalikadiriwa, yalitabiriwa imetimika.
Mm. Mm.
La kufurahisha ni kwamba anaona kwamba suluhisho tu ni kumrudia Mungu, kugeuza uso wake upande wa Mungu ili Mungu asikubali kwamba waangamie kabisa.
Mm. Mwalimu wetu Ann,
No.
tukiendelea kuchambua ombi hili, mstari wa 16 Danieli anasema, Ee Bwana, sawasawa na haki yako yote, na kusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu, Maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Je, tunajifunza nini kutokana na ombi hili haswa Danieli anapomlilia Mungu, yani baada ya kutubu sasa anamlilia Mungu aweze kutoa adhabu ile ambayo wana wa Israeli walikuwa wamewekewa na mji wao Yerusalemu kuachwa ukiwa?
Tunaona kwamba Nabii Danieli anayatubu hata makosa ya vizazi ambavyo vilikuwa vimepita, na anamsihi Mungu hiyo laana ambayo ilikuwa imewekewa wana wa Israeli ili iweze kuondolewa, ndio waweze kurudi nyumbani kuweza kumwabudu Mungu kulingana na venye yeye mwenyewe alikuwa amesema abudiwe katika mji wa Yerusalemu.
Mm. Mm. Mm.
Na tunaona kwamba katika ombi lake linaonyesha kwamba Mungu, naomba hili si kwa sababu sisi ni wazuri ndio utimize, si kwa sababu sisi ni watakatifu ndio utimize, kwa sababu we mwenyewe tu ndiye mtakatifu na unayatimiza hapa ambayo wakati utatuondolea adhabu hii, si kwa sababu tunastahili, lakini ni kwa sababu ya rehema yako na upendo wako ambao uko nao juu yetu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo alikuwa anaonyesha kwamba it is not our right, sio haki yetu, lakini ni kwa sababu ya upendo wako na rehema zako ambazo ni mingi.
Mm. Sio haki. Mm. Mm. Mwalimu, tukiendelea tu na mstari huo wa 16 ambao mwalimu Anna alikuwa anazungumzia, Torati 4:6 inasema, zishikeni basi mkazitende, yani amri za Mungu, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu. Kushika amri za Mungu ndo hekima ya wana wa Israeli na akili za wana wa Israeli machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizo zote, na watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa hivyo tunapata taifa ambalo linaangaliwa kama watu wenye hekima na akili, tena wanakuja kulia kwamba kwa upumbavu wetu Mungu ulituchapa kiboko. Je, kuna somo gani pale?
Mwalimu ama walimu wenzangu pamoja na mtazamaji, iwapo Ukristo wako hausaidii mwingine, basi Ukristo wako ni bure.
Mm.
Mungu ametuita ili tuwe wa maana kwa wengine.
Mm.
Ndipo unapata kwamba Danieli hashindi kujiuliza kwamba ni kwa nini tunapata haya.
Mm.
Hafungui kesi na Mungu kwamba mbona, mbona, mbona. Anajua imefika, imetimika kwa sababu ya makosa yetu.
Mm-hmm. Mm.
Hivyo basi anakubali uamuzi na upendo wa Mungu kwamba tunakubali uamuzi wako.
Mm.
Lakini katika ukweli ni kwamba tutakapokosa kutimiza yale ambayo Mungu alikusudia katika maisha yetu, ukweli ni kwamba tutaangamia.
Mm. Mm. Mm.
Na furaha kuu ambayo inapatikana hapo ni kwamba kuna matumaini.
Mm. Mm.
Ndipo anatuelekeza katika unabii wa Kristo Yesu kwamba amekuja kurejesha tumaini, kwamba japo kwa tumetanga mbali, hakika siku itarudi, tutarudi Yerusalemu, tutarudi katika ibada na madhabahu itajengwa tena.
Mm. Mm.
Kwa hivyo japo kuwa kuna uzito katika moyo wa Danieli, anagairi kwamba kweli imetenda katika kinyume cha matarajio ya watu ambao wako wamesoma nyakati, lakini anapea tumaini kwamba unabii wa Kristo Yesu hakika utapea tumaini katika hali ya wao kurudi kutoka utumwani.
Mm. Mm. Asante. Mwalimu wetu Ann, tukirudi tu kwenye hoja hiyo ya unabii wa Yesu Kristo kutolewa, Danieli 9 hiyo 24 mpaka 27, kuna hesabu au utabiri wa nyakati unaotolewa, na wanasema ya kwamba muda wa majuma 70 na mambo kama hayo tutaendelea mpaka 27, na mambo yanayoahidiwa kufanyika baada ya muda wa wiki 70 kupita yanatokea yote katika Agano Jipya. Je, labda utupatie tu utuelezee tu utabiri wa nyakati huu kwa ufupi na utusaidie mtazamaji kuelewa kama wiki 70 za Danieli alizotabiri Yeremia zilipita na haya majuma 70 tena yanayozungumziwa katika utabiri wa Kristo huu unapita. Je, tuna sababu sisi ya kutokuamini mambo tuliyoandikiwa katika maandiko haya matakatifu?
Tunaona kwamba huu ni unabii mrefu, lakini tunaona kwamba venye vyote Mungu alikuwa ametabiri wana wa Israeli kwenda matekani, Hata amepeana nyakati, inaanza mwaka gani naendelea mwaka gani, na ikakuja kupita.
Mm.
Hata kitabu cha tukianza kitabu cha Kumbukumbu la Torati, alikuwa ametabiri venye wataenda matekani. In fact, kabla hata waende nchi ya Kanani, alikuwa amewaambia mtaenda Kanani na mtaabudu miungu. Na hilo lilikuja kutimia katika hivi vipindi mpaka kipindi cha Josiah. Alafu kutoka hapo katika Danieli 9:27 24 anapeana huo ni unabii kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kuna kuja kutimia. Kwa hivyo tunaona kwamba mambo yoyote ambayo Mungu mwenyewe ameyasema, hata kuna hata Danieli 7 kuhusu mataifa ambayo yatakuwa katika kipindi cha ulimwengu wote, tunaona yameweza kutimia. Tukirudi hata kwa historia yameweza kutimia. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kila neno, andiko la Mungu ambalo la ameandika lazima litafanya nini?
Litatimia.
Litatimia. Na kuna kitu kingine naweza sema, tunaongea kuhusu venye kitabu cha Kumbukumbu la Torati limeweza kunukuliwa. Watu wanarudi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tunaona kwamba Biblia hujirudia. Ama unakuta kuna mafungu kama matatu manne yanafanana. Kwa nini? Hebu nisome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 2.
Wakorintho wa kwanza.
Asi wa kwanza wa pili.
Mwalimu mwanza ukinitangulia kupata unaweza soma tu. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili
13 mstari wa kwanza.
13 mstari wa kwanza.
Wa pili.
Inasema, hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Nimetangulia kuwaambia, na kama vile nilivyokuwapo mara ya pili, vivyo hivyo sasa nisipokuwapo nawaambia wazi wao waliotenda dhambi tangu hapo na wengine wote, ya kwamba nikija sitahurumia.
Kwa vinywa vya watu watatu maneno yanafanya nini? Yanathibitishwa. Kwa hivyo tujue kila kitu ambacho na tuweze kuyawekea maanani mambo ambayo yamerudiwa. Yanarudiwa ndio tuweze kukumbuka na ndio tuweze kuokolewa. Kwa hivyo kila neno ambalo Mungu amelitea, kila unabii, kuna mwenye umetimika na utaendelea kutimika mpaka Yesu arudi.
Asante. Asante. Mwalimu wetu, Mwalimu Richard. Danieli amezaliwa wakati Israeli inaenda mateka na ameishi maisha yake yote, amehudumia wafalme wa nchi zisizo nchi za Israeli. Kwa ufupi tu, Mkristo mara nyingine anayejipata katika hali ambayo si hali nzuri, hali ya kumjaribu kiimani, je, anaweza kuwa na imani kama imani hii ya Danieli? Na je, ana sababu ya kuamini ya kwamba wakati utakapofika, kama Mungu alivyosema, basi mambo yatabadilika?
Unajua wahusika ambao tumeongea nao kwa wote leo hii wameishi katika mila na mazingira ya wale ambao hawakuwa wanajua Mungu. Mfano wa kwanza ni Josiah. Tumepata historia yake. Mfano ambao tunapata mwingine ni Danieli, ambao hakika japo kuwa walikuwa wanamcha Mungu, lakini mazingira waliopelekwa kwao ilikuwa ni mazingira ambao walikuwa hamjui Mungu wa kweli. Kumbuka Yosefu, kumbuka watu wote katika wametajwa katika Biblia katika hali ambapo walipata uhamisho. Kumbuka yule msichana mdogo ambao alimnusuru yule nabii katika maji kwenda kujiosha mara 7. Unapata kwamba utakaposimama na imani ambao umejua tangu mwanzo, utakaposimama na ukweli, hakika hautabadilika. Na utakuwa wa msimamo wa mbele kubadilisha mazingira ambayo upo kwao. Unaweza kuwa mtumwa, unaweza patikana katika mazingira ambayo watu hawajui Mungu, lakini kusimama kidete kwako katika upole na unyonge na katika hali ya kuonyesha ukweli na kuongoza Roho Mtakatifu, hakika watabadilika.
Asante. Mwalimu Ann, maneno yako ya mwisho kwa dakika moja.
Naam. Chenaweza kusema ni kwamba Mungu wetu ambaye ni Mungu mkuu na anamiliki katika hii dunia yote, ameweza kutupia wakati ili tuweze kutubu. Na tusipotubu hata sisi tutafikia ile kitu tunaitanga close of probation kama wana wa Israeli. Kwa hivyo nafasi ambayo ametupea sasa Hebu tuweze kuitumia, na naweza taka kusoma mafungu mawili ya mwisho. Kimoja, yote yanapatikana katika Wakorintho wa pili.
Kwa haraka tafadhali, muda wetu umeisha.
Wakorintho wa pili 5:21 na hiyo ingine Wakorintho wa pili 8:9.
Wa pili 5:21 lasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Aha. Na tukienda katika hilo lingine 8:9 inasema ya kwamba maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wetu. Hapa tunaona upendo wa Yesu Kristo. Alijinyenyekeza akawa kama binadamu hadi msalaba ili kuweza kutuokoa. Kwa hivyo hatuna lingine ambalo tunaweza toa kwamba Mungu hukufanya hili ndio maana hatukuokolewa.
Asante, asante walimu. Mtazamaji, umekuwa nasi tunapoangalia somo hili la mambo yaliyonukuliwa kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati na waandishi wa baadaye. Na tunapata ya kwamba mada kuu ambayo waandishi hawa wanaangazia ni utiifu na kumcha Mungu, mazuri yanayokuja kutokana na utiifu na mabaya yanayokuja kutokana na kutokutii. Labda nami nimalizie tu na kitabu cha Hosea 6:6 ambapo maandiko ya Mungu yanasema, maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Tusiwe kama Wayahudi ambao walichukulia ni kana kwamba kutii maagizo ya Mungu bila kuwa na mahusiano na huyu Mungu ndio ilikuwa bora zaidi, bali tuwe Wakristo ambao tunaambatanisha kutii kwetu na kutenda maagizo ya Mungu ambayo ni kuwa na fadhila kwa wengine na kutokudhulumu haki za wenzetu. Basi asanteni walimu kwa kazi nzuri mliofanya. Mungu awabariki na awazidishie. Labda mwalimu wetu Richard utufungie kwa ombi.
Tunakushukuru Mungu wetu Bwana Mwokozi. Asante kwa kutamatisha kipindi hiki ambacho imeangaza kitabu chako cha Kumbukumbu la Torati, ambayo ilikuwa ni kurudia sheria mara ya pili. Tumepata kwamba tofauti na kurudia mara ya pili kwa ndimi ya Musa, imerudiwa tena katika vitabu vya baadaye. Lengo lako kwetu ni kwamba tubadilike, tutii, tukujue, tujali maslahi ya sera ambayo ulituteua nayo katika dunia ambayo tunaishi kwayo. Tupe nguvu na neema katika nafasi ya safari ya mwisho tunapofikia upeo wa nafasi ya pili, ikiwa tunatarajia kurudi kwa Kristo Yesu mara ya pili. Kuwa na watazamaji pamoja nasi, tuinue katika nguvu zako, na zaidi tupe sabato yenye fanaka. Ni katika Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Walimu asanteni sana. Mungu awabariki na awazidishie. Mtazamaji pale nyumbani, tunatumai ya kwamba tumekudokezea tu na tumeibua hamu yako ya kwenda kusoma zaidi. Jipe muda, pitia mambo haya na uweze kubarikiwa na kukua kiimani. Usiende mbali, sio mwisho wa vipindi vyetu. Tuna nyimbo, tuna mahubiri, tuna mafundisho na mambo mengine mazuri ambayo yatakujenga pamoja na familia yako. Pia unaweza tupata katika mitandao ya jamii, kule Facebook, kule Twitter. Ingia pale, tafuta Hope Channel Kenya na uweze kutangamana nasi. Kama una maswali, kama una changizo na mambo mengine, weka pale na tutakujibu. Ikiwa unahitaji maombi, pia andika pale na timu yetu ya wahubiri itawasiliana nawe. Mungu akubariki na hali zako mpaka tutakapokutana katika kipindi kingine cha uchambuzi wa Biblia. Alamsiki.